Mkutano wa 60 wa shirikisho la askari wanawake na wasimamizi wa sheria duniani ulifanyika Auckland kule New Zealand kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21. Lengo kuu la mkutano huu ambao unaambatana na mafunzo, moja ni kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo askari wa kike na wasimamizi wengine wa sheria ili waweze kuongeza tija na kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pili ni kuongeza wigo wa mtandao wa mawasiliano, networking, baina ya watendaji kutoka nchi mbalimbali Afrika na duniani kote kwa ujumla. Na tatu kwa sisi kama askari wa kike ni kuona namna gani tunajifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu it's always good to think out of the box. Unaweza ukakaa Tanzania tuna amani tumejifungia, alafu hujui kumbe kuna mbinu za nyongeza za kuongeza amani tulionayo ili tuweze kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi, biashara, lakini na ustawi wa jamii ya Watanzania. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni malengo ya sisi kushiriki kwenye mkutano huo, lakini malengo ya mkutano wenyewe kwa waandaaji ambao ni International Association for Women Police. Mikakati tuliyotoka nayo baada ya kushiriki kwenye mkutano huo, moja ni kuleta ile elimu tuliyoipata kutoka kule kwa askari wenzetu ambao hawakupata fursa ya kushiriki hapa nyumbani. Na niseme ninamshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Mongoso Wambura kwa kuridhia, na kipekee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye maono makubwa sana na ustawi wa askari wa kike. Kwani kwenda kwetu kule na kurejea baada ya kumpa Afande taarifa, alinielekeza mara moja nikutane na askari wa kike na kuwapa yale tuliyojifunza. Na kwa mantikio basi nitakuwa na mkutano nao na mimi nitayapeleka, lakini kwa nchi nzima yatawafikia, nikiwa pia kama msimamizi wa kamisheni ya utawala kuweza kuwasaidia askari wa kike kupata elimu na nini ambacho tumejifunza. Kule mada mbalimbali zilitolewa, ikiwemo mada ambayo ni key katika mabadiliko, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni refresh, renew, refocus. Sasa unapozungumzia refresh, renew, refocus, alafu kwenye mafunzo tukaenda tukakutana na mada zinazohusiana na attitude change, stress management, leadership and leading people with stress, how to mitigate attitudes in an environment of stress and hardship. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviona ambavyo kwetu sisi vinatusaidia na vitatusaidia, na niseme tu ilikuwa ni fursa nzuri sana ya mafunzo. Lakini wakati wa mkutano huo pia ulifanyika mkutano mkuu kwa wanachama, kwa sababu washiriki wanakuwa wengi, lakini wapo wanachama, kwa sababu wanachama unalipia membership. Na wakati wa mkutano huo tuliweza kuwasilisha nini tulifanya kwa mwaka huu kama Afrika, kwa sababu utakumbuka Tanzania tulikuwa wenyeji wa mkutano mkuu wa bara la Afrika wa askari wanawake na wasimamizi wa sheria ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam. Na katika kutoa mada ile, kwa kweli uongozi wa IWAP ulifurahi na uliona namna gani kama Waafrika tumeweka mikakati mizuri ya kuongeza sasa wigo wa uelewa na kualika washiriki wengi zaidi, kwani hiyo ndio njia ya kuwafanya washiriki wengine waweza kushiriki. Na utakumbuka wakati tunafanya mkutano uliofanyika mwezi Julai hapa, nchi takriban 8 kutoka mataifa mbalimbali zilishiriki na sisi tukiwa 9. Kwa hiyo sisi tunaona ile ilikuwa ni fursa nzuri, na kama utakumbuka wakati wa ufunguzi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alifungua, aliomba kwa Vice President kwamba ikiwapendeza Tanzania tupewe fursa nyingine ya kuandaa mkutano huo. Na maneno hayo Mheshimiwa Rais aliyarudia, na sisi kwetu yalikuwa ni maelekezo, tuliyapokea na tulifarijika sana kupata fursa nyingine, kwa sababu awali tulikuwa tunajifunza, lakini kupewa fursa ya pili ina maana tutafanya vizuri zaidi, sio tu katika kutoa elimu, kuwajengea uwezo, lakini na kutangaza pia nchi yetu hususan kwenye eneo la utalii. Kwa hiyo tulishaanza mawasiliano kwa maana ya kupeleka barua ya kuonyesha nia Ya kutaka kuandaa mkutano. Tunasubiri watujibu, na baada ya hapo mikakati mingine ya uandaaji itaendelea. Tunamshukuru tena rais wetu na viongozi wote ambao wamewezesha safari hii ambayo kwetu imekuwa ya mafanikio sana.
Hii mikutano ambayo inafanyika internationally na ndani ya region inalenga hasa kuwajengea uwezo wa askari wa kike. Kwa hiyo na sisi ndani ya Afrika tutaendelea kufanya hii mikutano kwa lengo la kuwajengea uwezo wa askari wa kike waweze kujiamini katika utendaji wao wa kazi. Mfano, mwaka jana imefanyikia hapa hapa Tanzania, tuliona namna ambavyo askari wa kike waliweza kujengewa uwezo, walipata mafunzo mbalimbali, na mpaka sasa hata ukiangalia wale askari wetu wa nchini hapa Tanzania kuna mabadiliko makubwa kutokana na mkutano uliofanyika. Kwa sasa askari wa kike wanafanya kazi kwa weledi, kwa kufuata taratibu na kanuni mbalimbali na sheria za nchi. Lakini mikutano kama hii ndani ya Afrika huwa itatakiwa kufanyika kwa rotation. Kwa hiyo inaweza ikarudia Tanzania lakini ikaenda nchi nyingine. Kama mimi coordinator natakiwa if possible nitembelee nchi baada ya nyingine kuhakikisha kwamba kila nchi askari wa kike wanakuwa na morali ya kazi, wanakuwa na ile wafanye watekeleze wajibu wao kwa weledi, lakini pia hasa hili la kuwafanya waweze kuhudhuria, kuwahamasisha waweze kuhudhuria mikutano hii ya International Association of Women International.